Hana lolote, zile ni mbinu tu anazozitumia, anataka kuwatoa msukule. Hizi ni plani tu ambazo anatumia. Sasa kwangu mimi bwana Nguvu Mali hilo kashindwa. Kwangu mimi kunichokoza hilo jambo kashindwa na hataweza. Mimi nazungumza hapa hata awepo mwenyewe haniwezi. Anaingia katika familia yangu. Sasa mimi nitakuwa mjomba kiasi gani na kuona kabisa mjomba wangu wewe unahangaishwa na mtoto mdogo. Kamba Tatu ni mtoto mdogo na mindevu yake ile yote ile. We ukitaka kumchunguza Kamba Tatu sio mtu mzuri, muangalie mimacho ile. Kamba Tatu ana roho mbaya, anataka vijana wa hapa wote awaeke misukule, lakini kwa wewe bora awaeke watu wengine, sio wewe mjomba. Akikufanyia wewe ni sasa kamfanyia mama yangu mimi, eti mama yangu mimi, kamfanyia dada yangu mimi ambaye wewe ni mama yako. Si umenielewa hapo? Ili jambo sitakubali. Nasema kabisa hadharani, Kamba Tatu umeyachokoza na utayapata. Mimi siwezi nikakubali Kamba Tatu, ama zako ama zangu mimi hapa bwana Nguvu Mali, tutaonyeshana mwaka huu. Mjomba, kuwa na amani. Huu mchezo unaumaliza mwenyewe. Sawa? Mke wangu, kamlete Biti Bakari na kaka yake haraka.
Sawa.
Nimalize shughuli zangu hapa.
Sawa.
Ah, changamka. Lakini hebu subiri. Hebu weka chini hapo utanichelewesha.
Bwana Yusufu,
Naam.
kama kawaida yako bwana, mgeni wako.
Karibu.
We kaka, sio huyu bwana. Yaani niliokuwa nawasiliana naye Facebook haendani na huyu.
Eh, bwana dadangu, wewe unataka kwa Yusufu, Yusufu ni huyu. Umeona? Kama unavyosema sio mimi nitakuwa sikuelewi, umeona? Sababu mimi kivyovyote ninavyojua Yusufu ni huyu. Au unataka kwa Juma nikupeleke kwa Juma?
Yusufu.
Ni huyu hapa yeye.
Sister, sasa mbona unaongea upo kwenye pikipiki? Shuka basi hata tusalimiane.
Jisikie kama upo nyumbani. Bwana Yusufu, hapa karibiki kitu bwana. Dadangu, jisikie upo nyumbani hapa.
Sasa yule mbona anaondoka? Mimi atanipeleka nani?
Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kuoga hapo, subiri nimalize kuoga afu nitakupeleka kwa Yusufu manake sio mbali, ni hapo karibu tu. Sio bodaboda anaweza akakuzungusha ili mradi tu kukupiga pesa.
Sijui naweza kupumzika kidogo.
Kwa hilo sijali. Karibu, jisikie upo nyumbani. Hey.
Da, shangazi. Ah, we acha.
Ni hatari kwa kweli.
Mjomba.
Eh.
Haya, mimi nishamaliza shughuli zangu. Vua viatu, kaa pale nimalize jambo.
Mume wangu, subiri kwanza. Mnajua mambo mnachukulia kawaida tu. Mimi ninachokiona hapo, twendeni kwanza serikali ya kijiji tukaripoti. Maana itakuja kutokea jambo kubwa hapa, mjomba wako atahusika.
Unasemaje?
Ndiyo, tukaripoti kwanza.
We tabia hiyo kwa kufundisha nani wewe? Eh? Kwamba kila siku unazungumza na wewe mke wangu. Unapoona wanaume wanazungumza, wewe mwanamke inabidi ukae kimya. Sasa mazungumzo haya yanakuhusu na nini wewe labda? We umesikia wapi serikali inaamini uchawi? Eh? Mambo ya kichawi yanamalizana kiuchawi. Kamba tatu si mchawi? Mimi nitamshughulikia. Mjomba, sogea pale, vua viatu, sogea pale. Kwenda ndani na wewe. Tambo kijinga jinga eti serikali, serikali, wewe serikali inaamini uchawi? Pita hapa ndani. Shwaini wewe. Ovyo. Mambo kifumba pumbavu hapa. Fanya uchawi. Mizimu popote mlipo, wakina Biti Bakari popote mlipo, tulia, tulia wewe. Unatetemeka ni tulia, nikutengeneze. Wakina Biti Bakari popote mlipo, wakina Kimwaga, wakina Chani, mliokopo mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, namleta kijana wenu huyu, mumlinde. Bwana Kamba Tatu kashaanza kumuindainda huyu kijana wenu, anataka kumtoa msukule. Jamani, nyinyi ndo mnawakabidhi mtoto huyu. Huyu ni mjukuu wenu, ni mtoto wenu, mukamlinde. Bwana Kamba Tatu hapa ashindwe, awafanyie huko mambo yake watoto wengine, kwa hapa kwa mjomba wangu ashindwe. Jamani, wakina Kimwaga, wakina Chani, wakina Biti Bakari, nawaomba mimi Bwana Nguvu Mali, mukamlinde huyu mtoto wenu, huyu kijana wenu, huyu mwanenu, asipatwe na matatizo yoyote kuanzia leo. Sawa mjomba?
Yeah. Mjomba, nikipigwa panga lidunde.
Mjomba, mimi nishamaliza kila kitu. Wewe unazungumzia panga? Yaani mtu yoyote akikugusa kaenda na maji. Yaani sio panga tu. Ila mjomba, nina jambo hilo, nina jambo moja. Kuanzia hapa ninavyozungumza na wewe, kwa Kamba Tatu usikanyage. Sawa? Kamba Tatu nitamalizana naye mimi mwenyewe. Ukikanyaga mjomba, mimi simo. Nikitoa mguu wangu huu na kwenda kwa Kamba Tatu kumalizana naye. Wewe mjomba usikanyage kwa Kamba Tatu. Umenielewa hapo?
Sawa, kwa hiyo niko fiti mjomba.
Hapo uko vizuri mjomba. Mimi ndio nitamalizana naye Kamba Tatu. Yule mtoto mdogo tu. Ili jambo kalichokoza, mimi namalizana naye. Umenielewa?
Ndio mjomba.
Umenielewa?
Ndio.
Nimesemaje?
Kwa Kamba Tatu nisiende.
Usiende. Nikitoka hapa naenda mwenyewe. Nimemaliza mjomba.
Kwa mjomba niko fiti hapa.
Hapo uko vizuri.
Atistitegewe tolemera mchindo maji wa mvua. Wakulu, tuko kwenye ibada.
Nawasikia. Uko kwenye ibada hapa? Naam.
Nashtuka.
Nguvumali.
Nimefika.
Nguvumali, una bahati sana. Nilikuwa namalizia ibada, nitaka kuja nyumbani kwako.
Ilikuwa haina haja ya kujisumbua. Ulichokuwa unakifikiria wewe kamba tatu, mimi chote nakijua, na ndio maana nimetoa mguu wangu nyumbani kwangu mpaka hapa kwako. Hivi labda nikuulize kitu kamba tatu, kwa nini unapenda kuisakama familia yangu? Kwa nini unapenda kuikalia kooni familia yangu? Imekukosea kitu gani wewe eh? Imekukosea nini? Unaacha familia nyingine zote huko, kazi kusakama familia yangu tu. Hebu sema basi kama kuna kitu familia yangu imekukosea, ije kupigie magoti hapa, lakini sivyo hivyo unavyofanya. Kamba tatu, wewe una matatizo gani? Shida nini? Mimi leo nimekuja bwana Nguvu Mali, achana na familia yangu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Mimi sina baya kwako na wala sijafanya baya. Kweli mimi ni mbashiri, lakini safari hii nimebashiri juu ya kifo changu. Tarehe 11 mwezi wa 11 saa 11 siku ya mwandamo wa mwezi ndio siku ya kifo changu, na atakaye niua mimi ni Mpwao Bandala. Sasa basi, hicho kifo kinaweza kikamsababisha matatizo na pengine anaweza hata kufungwa jela. Sasa hili lisitokee, hili njia pekee ya kumnusuru ni wewe kumhamisha Bandala kwenye hiki kijiji kumpeleka sehemu nyingine.
Yaani nimwambie mjomba wangu uondoke hapa akaishi sehemu nyingine kwa sababu ya kifo chako wewe? Kweli kamba tatu, kweli? Hata wewe unaweza hivyo? Mjomba wangu mimi amezaliwa hapa na amekulia hapa na amekuwa hapa, hawezi kuondoka kwenda sehemu yoyote kwa sababu ya matatizo yako wewe. Kwa hiyo hayo madudu yenu mnayofuga hayo yanavyowaletea matatizo, sasa unatafuta mbinu, si ndivyo? Kwa ajili ya kumtoa mimi mjomba wangu akaishi huko eti kwa sababu ya wewe unakufa. Wamekufa wangapi kwa sababu ya kwako wewe? Yaani watu waondoke katika haya. Leo kaondoka mjomba wangu, kesho na kesho kutwa utatabiri mtu mwingine ataondoka. Kwa hiyo kijiji kizima ubakie peke yako. Kamba tatu nyoo mbavu wewe.
Nguvumali, kama umeshindwa wewe kumshawishi Mpwao, mimi nitatumia uwezo wangu wote nimshawishi ili aondoke katika hiki kijiji. Siwezi kukubali kutangulia. Umenisikia?
Kamba tatu, huna uwezo wowote eti wa kutumia nguvu zako ili mjomba wangu mimi hapa kijijini ahame kwa sababu ya kwako wewe. Kamba tatu, hilo hakuna na halitawezekana. Na ole wako, narudia tena, kamba tatu, ole wako mjomba wangu apate na matatizo huko, mimi nitakuja kudili na wewe. Wewe ndo utakuja kuongea vizuri na mimi. Bwana Nguvu Mali, umemfanya nini mjomba wangu? Kamba tatu nyoo nyoo, shenzi wewe. Huo utabiri wako ulikuwa huko, sio hapa sasa hivi. Mjomba wangu hapa ahami, na ole wako, naondoka. Nikirudi hapa sitorudi hivi tena. Wewe utakuja kuongea na mimi, nini umemfanya mjomba wangu? Na mjomba wangu hapa ahami, na huna nguvu yoyote ya kunishinda mimi. Wewe kamba tatu, wewe bado ni mtoto mdogo. Naondoka.
Wewe
Ndo ninakwambia hivyo. Wewe ni mtoto mdogo kamba tatu. Wewe bado ni mdogo sana katika harakati hizi, wewe ni mdogo. Kazi tumekufundisha sisi wenyewe, wewe unitishe?
wewe
Fanya unachotaka kukifanya, nitakuonyesha mimi Uvumali yuko vipi.
wewe unatembea na umauti wako.
Usufu! Usufu!
Naam.
Ah, ya usura wangu, hebu toka kwanza.
Nakuja, nakuja.
Za saizi?
Shega tu, vipi?
Safi, karibu.
Asante. Ehe. We bwana. Leo tena una mtoto mwingine. Tena alivyoonekana yule takawangeni yule. Mbona nakumbuka jana tu tulivyokiachana jioni. Asubuhi nakuta una mtoto nzuri kama vile. Sema bwana, uwe makini sana. Katika kupiga kwako tongozo, kuna siku utanitongoza jini. Ndio ule nsala. Sasa huyo unanitolea wapi?
Ah, Tola. Yule ni mwanamke wa Yusufu bwana. Ameletwa jana na pikipiki, alikuwa anaulizia kwenda kwa Yusufu. Ah, si unajua hapa Yusufu mpenda mademu, wakamleta nyumbani kwangu. Jana amekuja pale, sijui anasema amepata na Facebook, mimi sielewi. Si unajua rafiki yako nikimshika tu mwanamke mkono ameisha. Ndio kilichotokea.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu demu wa Yusufu ndio wa Kibandala? Yaani huyu msela wangu una hatari kweli yani. Kwa hiyo umenitumbuiza toka jana ni mpaka leo umeishi naye kunitumbuiza tu eh.
Ah, tabani. Alafu mimi nitamwacha.
Yaani msela wangu wewe. Wewe mchumba unajua kabisa yule demu alivyokaja akamfuata Yusufu ndugu wake Bandala. Bado umpe msaada umpeleke kwa Yusufu. Wewe tena kwa sababu unaitwa Yusufu ndio umeona kwako likawepo fursa. Ukanitumbuiza toka jana umempelekea moto tu mpaka kufikia leo. Bwana nirudishe bwana. Fanya mpango nichukue mtoto wa watu nirudishe kwa Yusufu apite kumuona na chumba yake wa Facebook. Sijui umenielewa ndugu yangu.
Nimekuelewa.
Alafu sasa na nani huyu Ligoyo mchumba wake Bandala? Si nilikuwa nasikia wewe unimesoni naye yule. Eh? Mmefikia wapi?
Yule mwanamke ndo ameniletea mabalaa makubwa sana. Eti anakuja ananiambia eti ana mimba yangu.
Yesu.
Naam.
Sasa mbona umenitia huku jamani? Kwani usingenitia nyumbani kwako?
Ligoya, yale ulioniambia kwenye simu jana ni ya ukweli au ulikuwa unanitania?
Jamani. Kwani mimi nishawahi kukutania wewe? Hmm? Nishawahi kukudanganya kitu chochote?
Hapana.
Nachoongea namaanisha kabisa. Na mimba yako.
Sasa Ligoya, wewe unajua fika wewe ni mchumba wa Bandala. Wewe unafikiri kijijini wakijua hiyo ni mimba yangu utaniweka katika wakati gani?
Leo hii ndo nakumbuka maneno hayo. Leo ndo nakumbuka kama mimi ni mpenzi wa rafiki yako kweli. Ulivyonitongoza, tulivyokuwa tunafanya kitendo, ulikuwa hujui kama atakuja kutokea. Ulikuwa unalima shamba, ulikuwa unategemea nini? Si uje upande, uje uvune. Ndio hii baba ni mimba yako.
Sikia nikwambie, hiyo mimba sawa ni yangu, lakini kampelekee Bandala, kampe Bandala.
Sasa Yusuf, unataka kuniambia kwamba Hii mimba wewe huitaki.
Mimi sipo tayari kulea hiyo mimba. Mimi nilikuwa nakuchezea tu. Yaani sina malengo na wewe yoyote. Na sikupendi. Elewa hicho. Nilikwambia nakupenda sikuwa namaanisha.
Usiseme hivyo. Usiseme kwamba mimi unihitaji. Tambua, kumbuka ulivyokuwa unaniambia mimi. Ulikuwa unasema unanipenda. Ulikuwa unasema hakuna mwanamke yoyote mzuri zaidi yangu mimi. Ukaniambia maneno mengi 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 mpaka nikakuamini wewe. Nikamsaliti mpenzi wangu mimi kwa ajili yako wewe. Leo utaniambiaje mimi kwamba unipendi na uitaki mimba yako? Unataka mimi nipeleke wapi?
Nasikia hili ninalokuambia, liweke hapa akilini. Kuanzia leo sitaki mazoea na wewe. Sitaki ukanyage kwangu. Na nikikuona nyumbani kwangu utajua mimi ndo nani. Na nikisikia maneno yamesambaa hapa kijijini kuhusiana na wewe na mimba yangu, utanitambua kama mimi ndo Yusufu au mimi ndo nani.
Hey, bwana. Ah! Ujamaa yangu vipi kwani? Uone matatizo gani? Eh? Wewe mharibifu wa watoto wa watu wewe. Sasa mtu tayari ushampatia mimba, alafu tena nifika hatua unaikataa. Eh? Hapo hapo tena umetoka tena umeenda kutembea na mchumba wa mdogo wake Bandara. Yaani wewe umekula kuku, umekula na mayai yake. Hilo balaa hilo unajitafutia Mungu na mtume yani. Yaani wewe umepandikiza bomu alafu umelikanyaga mwenyewe mguuni. Usinilalamikie mtu. Tuvo una matatizo baadaye yanavyokuja, usinilalamikie mtu. Eh? Bwana nisikilize. Kwa sababu sasa hivi tayari mimi ushiniumiza akili. Hata na wewe mimi nisimudu likawa naye wewe kufanya kazi sasa hivi hakuna. Mimi niache. Nikapambane mwenyewe huko shambani nikalima, nitajua mwenyewe nitakavyolima nusu eka, nitakavyolima robo eka ni mimi. Wewe huwezi kuweza kufanya kazi na mimi utakuwa kusinzia tu kugandana na mawazo tu. Maana mpaka sasa hivi tayari ushavuruga mambo. Cha msingi sasa, huyu mtoto asilale tena kwako. Sijui umenielewa. Mchukue nirudishe kwa mchumba wake Yusufu, mdogo wake Bandala. Sijui umenielewa. Mimi acha niende shambani kaminyane mwenyewe. Maana wewe ushatibua mazingira.
Uloso tu ndugu yangu.